Jina langu ni Chopa_TZ, kazi yangu ni kukuletea habari. Bwana, kuna habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mtaalam Manyaunyau. Hii habari imegonga vichwa vya watu sana. Tukasema kama Choper TV tusipoteze muda, tumtafute Dr. Manyaunyau kokote alipo. Kwa bahati nzuri, kabla hajatoka tukamgumia kwake. Ni huyu hapa Dr. Manyaunyau.
Bwana, mimi jina langu haswa naitwa Jongo Salum Sabe. Hilo ndo jina. Hilo Manyaunyau ni jina la kazi, kwa sababu natumia paka mara nyingi napokuwa nakwenda kufanya shughuli zangu.
Watu wanatumia paka jike, paka dume kwa sababu
Paka yoyote, paka paka tu, awe jike awe dume, kila paka mimi natumia. Yeah.
sasa ukishatumia paka ndio inakuwaje? Kwa sababu
Ile natumia napokuwa naenda mtaani, kama wananchi wameniita kwenye mtaa wao, wanataka kwenda kusafishiwa mtaa, wanaambiwa andaeni paka tu. Pesa baadaye. Kwa hiyo mimi nikienda zangu huko napiga vitu vyangu huko, nikishawakamata wale wabaya, nikiwaona pasua kichwa sana, ndo nakamata sasa nyau wangu, maisha yanaendelea.
rasmi Manyaunyau, kazi yako ya uganga ulianza mwaka gani?
Rasmi haswa mimi kazi yangu ya uganga tangia mwaka 2000 huko ndo nimeanza nginja nginja hizo. Kazi zetu sisi tunasaidia watu wote, wasanii, viongozi wa serikali, wa wapi, kwa sababu wote hao ni binadamu na wote wanahitaji kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo mtu atakapokuja, sisi hatuangalii kiongozi nani, sisi tunafanya naye kazi tu.
Kwa hiyo hujafikiria labda swala la kununua paka wewe na paka wako, labda
Amiwa kwangu ninao wako kule uwani. Kwa kama nikiona huko hamna basi, lakini napendaga sana watu paka wawe na wao.
basi akaona unawapanga paka wao?
Yeah.
Nafikiri kipindi cha nyuma mwaka 2007, hiyo miaka 2002 huko, naona kuna kipindi ilizuka ishu moja ya Popo Bawa, na hiyo ishu ulipambana nayo sana. Hivi iliendaje au iliisha vipi ile ishu ya Popo Bawa? Maana ghafla kama ilipotea vile.
Na ile tulipiga matambiko, baada ya kupiga matambiko yale vizuri tukamfukuza popo bao yule akatokomea kabisa huko. Kwa sababu nilimfukuza kwanza hapa pwani. Alivyotoka hapa akarudi alipotokea huko Zanzibar, kwa sababu alizunguka kwenye visiwa huko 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 paka Kisiju, Mkuranga paka kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyopata zile taarifa ikabidi tumrudishe huko kwa sababu alitokea kwenye maeneo ya Zanzibar huko. Kwa hiyo nilivyokwenda Zanzibar pia nikaenda huko huko kumdhibiti, mwisho akatokomea basi. Mpaka sasa hivi watu wanalala vizuri, mambo yanaenda. Yeah.
Ilikuwa ni kweli usipomtangaza paka apate mwana?
Yeah, lazima ilikuwa akipita na wewe lazima utangaze.
Usipotangaza?
Ndio itakukuta jambo.